Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika mwaka mwingine mpya. Natumai mwaka ambao umepita ulikuwa ni mwaka ambao ulikuendea vizuri, na wakati huu ambao tunaingia mwaka mpya, natumai kwamba Mungu ataweza kukuongoza katika hatua zako zote. Kwa hivyo tuweze kumtangulisha Mungu kwa kila jambo. Mwaka ni mpya kama vile ambavyo nimesema, na tutakuwa tukiangazia robo nyingine mpya, na mada ambayo tunaangazia katika robo hii inafahamika kama upendo na haki ya Mungu. Mada ambayo tunaangazia robo hii ni upendo na haki ya Mungu. Kwa hivyo nakuomba popote ulipo uweze kujumuika pamoja na mimi katika majuma takriban 13 ili tuweze kuangazia upendo na haki ya Mungu. Tuko katika somo la kwanza, wiki ikiwa ni ya Disemba 28 hadi Januari 3, na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni Mungu anapenda bila masharti. Mungu anapenda bila masharti. Ukipenda Mungu anapenda bila mipaka. Kabla ya kuanza, kama ilivyo ada, tuamini tupate ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambayo umeweza kututendea katika mwaka ambao umepita na mwaka huu ambao tunaenda kuingia. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kuwa ndiyo kiongozi mwalimu wetu, haswa wakati ambao tutakuwa tukiangazia lesoni kuhusu upendo na haki ya Mungu. Tunaomba uwezo ukatuongoza, ukaweza kuwa pamoja na sisi, yale ambayo tutajifunza yaweze kutufaidi. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Mfungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Hosea sura ni ya 14 aya ni ya 4, nayo inasema, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Nitarudia, inasema hivi, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Hosea 14:4. Tutaweza kuangalia dondoo ya muktadha huu kadri tutakavyokuwa tukisoma masomo ya juma hili. Kwa hivyo nakuomba usije ukabanduka popote uliko. Wiki ama ukipenda robo iliyopita, nakumbuka tuliweza kumalizia kisa cha Petro. Tuliweza kukumbana na Petro ambaye Yesu alikuwa anamrudisha katika utume wake, na tunakumbana na Yesu pale akimuuliza mara tatu iwapo Petro anampenda. Na tunaona Petro mara ya tatu ni kana kwamba aliona inakuwa vipi na aliweza kuwa amehuzunika. Lakini kumbuka hili liliweza kufanyika mbele ya wale wanafunzi wengine, na ilikuwa na kusudi kwamba alikuwa akiri kwamba anampenda Mungu mbele ya wale wengine. Kumbuka Petro alikuwa amemkana Yesu mara tatu. Na hivyo mara tatu Yesu anamuuliza iwapo Petro anampenda Yesu, jibu ambalo aliweza kusema ndio anampenda. Na kwa hivyo swali ambalo tutakuwa tukiuliza katika robo hii ni je, wanipenda? Ni Mungu ambaye anatuuliza, je, wanipenda? Kwa hivyo hili litakuwa ni jambo la sisi binafsi. Kwa hivyo lazima tuweze kuelewa upendo wa Mungu ni nini ili tuweze kuelewa iwapo tunampenda. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema zaidi ya matarajio ya kuridhisha. Zaidi ya matarajio ya kuridhisha. Somo letu lilikuwa limekita mizizi katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 33 aya ni ya 15 hadi 22. Kumbuka kwamba lilikuwa ni kusudi la Mungu ili aweze kuishi na wanadamu. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa aweze kufanya patakatifu ili Mungu aweze kuishi miongoni mwao, na hili anaweza kulifanya. Kumbuka Mungu ni moto ulao. Kwa hivyo lazima angeweza kujidhihirisha kwa binadamu kwa njia ambayo hawangekufa. Mwanadamu kumbuka ni mdhambi. Kwa hivyo Yesu, kama vile ambavyo tulisoma robo iliyopita, aliweza kufanyika mwili na kuweza kuja miongoni mwa sisi ili kuweza kutufunulia Baba ni nani. Na kwa hivyo tunaweza kuangalia, ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 20 na Ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 33:15 hadi 22, Biblia inasema hivi, 15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Ni swali ambalo linaulizwa, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Kwa hivyo tunaona kwamba baada ya kuwa Musa alikuwa amekwenda mlimani ili kuweza kuzichukua zile amri 10 za Mungu, anaporudi anakutana na kitu ambacho kinamkatisha tamaa. Wale mabwana ambao alikuwa amewaacha walikuwa wamejifanyia sanamu ama walikuwa wamejifanyia ndama ya dhahabu. Hili linaweza kumghadhabisha sana mpaka anaangusha yale mawe mawili ambayo yalikuwa yameandikwa zile amri 10 za Mungu kutokana na ile ghadhabu ambayo alikuwa nayo. Lakini licha ya haya yote, kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kumfunulia. Kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kumfunulia huyu Musa. Mungu anampenda binadamu, upendo wake ni upendo ambao hauna mipaka. Mungu hakuambii ufanye kitu fulani ama ufanye kitu fulani ndiposa akupende. Tunajua Mungu aliweza kumpenda binadamu angali mdhambi. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 5:8, Mungu alitupenda tukiwa bado tuko wa dhambi. Vilevile ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 3, pale ambapo Adamu na Hawa waliweza kuasi, Mungu ndiye aliweza kumtafuta Adamu ambaye alikuwa amepotea. Kwa hivyo tunaona Mungu ndiye muasisi wa upendo. Kwa hivyo Mungu ni chanzo cha upendo. Kwa hivyo upendo wa Mungu hataki ufanye kitu chochote ili aweze kukupenda, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao ni kana kwamba wanajaribu kumuhonga Mungu. Labda wanajaribu kuwa wakarimu kwa wengine ili waweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ama waweze kujihisi kana kwamba wamekubalika na Mungu. Mungu anasema kuja jinsi ulivyo ili aweze kukubadilisha. Kwa hivyo Mungu aliweza kutupenda tukiwa hata bado tuko wa dhambi. Ndiposa ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini asije akapotea. Kwa hivyo Mungu aliweza kumtoa mwanawe ili aweze kuwafilia watu wote, si watu fulani ama kikundi cha watu fulani. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 35:15 hadi 22, tunaona kwamba Mungu anapenda wana wa Israeli licha ya kuwa hawakuweza kustahili upendo huu. Maneno ya Kutoka 33:19, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu, mara nyingi yanaeleweka vibaya kumaanisha kwamba Mungu huchagua kwa hiari kuwahurumia watu fulani, lakini si wengine. Hata hivyo, katika muktadha, Mungu hasemi hapa kwamba atakuwa mwenye fadhili na huruma kwa baadhi ya watu na si kwa wengine. Hivyo sivyo Mungu anavyotenda kazi, kinyume na teolojia fulani iliyoenea ambapo Mungu huamua wengine wapotee na kukabili hukumu ya milele. Hili haliwezi kuwa sawa kwa sababu Mungu alifilia wanadamu wote. Mungu ana shauku ya kila mtu aweze kufikia toba. Swali linaulizwa basi ni nini Mungu anatangaza hapa? Kimsingi Mungu anatangaza kwamba kama muumbaji wa vyote ana haki na mamlaka ya kutoa neema na huruma bila masharti.
Hata kwa watu wasiostahili kabisa. Naye anafanya hivyo katika hali hii hata baada ya uasi wa ndama ya dhahabu, kwa kuwarehemu watu wake Israeli hata kama hawakustahili. Unajua kuna watu wengi sana ambao kidogo hawataki kuja kwa Mungu kwa sababu wanaona ni kana kwamba wamezama dhambini sana, lakini Mungu anasema kuja jinsi ulivyo ili aweze kukubadilisha. Binadamu hawezi akajibadilisha mwenyewe. Na kumbuka hakuna kitu ambacho tunaweza fanya ili kuweza kumhonga Mungu ama kuweza kumshurutisha Mungu kutupenda. Upendo wa Mungu hauna mipaka. Mungu alitupenda tungali wa dhambi. Kwa hivyo mdhambi yeyote ambaye anahisi kana kwamba upendo wa Mungu hauko pamoja na yeye, siku ya leo niweze kukutangazia kwamba Mungu anakupenda bila mipaka. Na ukisoma pia katika kitabu ni cha Warumi, ukisoma vile vile katika kitabu ni cha Warumi 2:4, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza. 2:4 Warumi nasema, au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa hivyo tunapata kwamba wema wa Mungu unaweza kutuvuta ili tuweze kufikia toba. Kwa hivyo pasipo wema wa Mungu hatutakuwa na hata ile shauku ya kutaka kufikia toba. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambao ni upendo usiolipizwa. Upendo usiolipizwa. Naam, mfano wa kushangaza wa Mungu wa upendo wake kwa wanadamu walioanguka unapatikana katika kisa cha Hosea. Mungu alimwamuru nabii Hosea, enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Kwa hivyo Mungu alitaka kuelezea kitu fulani kwa taifa ambalo lilikuwa linafanya uzinzi. Kwa hivyo Hosea ambaye alikuwa ni kana kwamba anamwakilisha Mungu, anamtafuta mwanamke ambaye amezama katika uzinzi na watoto wake pia wamezama katika uzinzi. Licha ya mambo yote, anaambiwa aweze kumtafuta mwanamke huyu kwa udi na uvumba. Mwanamke huyu anakuja, anatoroka, bado anaambiwa mtafute, enda ukamlete. Kwa hivyo Mungu vile vile ndivyo ambavyo anatutafuta. Unajua kwa kawaida watu wengi ni vigumu sana kuweza kuelewa upendo huu, kwa sababu Mungu ndiye yule faithful husband. Na vile vile Mungu anatafuta unfaithful wife ambaye ni kanisa. Kwa hivyo kanisa la Bwana limetanga mbali na Mungu, lakini ule upendo wa Mungu ukiwakilishwa na upendo ambao Hosea alikuwa awe nao kwa mke wake ama kwa huyo ambaye alikuwa amtafute mke wa uzinzi. Unajua mara nyingi hatustahili upendo wa Mungu kwa sababu sisi ni watu ambao tumezama katika dhambi, lakini Mungu anatutafuta popote tulipo. Unajua kwa kawaida binadamu iwapo labda na bibi ambaye ni mzinzi, anamwacha, anampa talaka. Lakini kitu ambacho tunajifunza kwa Mungu hapa, licha ya kuwa tumezama mbali, ukisoma katika kitabu ni cha Hosea 14:1 hadi 4, utapata kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wamezama mbali, ni watu ambao walikuwa wamezama dhambini, ni watu ambao walikuwa wamemkataa Mungu mara kwa mara. Mungu alikuwa anajaribu kuwafikia, lakini ni watu ambao ni kana kwamba walikuwa wakimponyoka. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ndiye chimbuko, Mungu ndiye muasisi wa upendo. Kwa hivyo pasipo Mungu hata sisi kupenda kwetu hakutakuwa ni upendo halisi. Watu wengi hufikiri kwamba Mungu ni mtawala na hakimu aliye mbali na mkatili. Je, taswira ya Mungu akidharauliwa na kuhuzunishwa kama mpenzi asiyerejeshewa mapenzi na mwenzi asiye mwaminifu inakusaidiaje kumwona Mungu kwa njia tofauti? Je, inabadilishaje jinsi unavyoona uhusiano wako na Mungu? Ni swali ambalo linaulizwa. Kumbuka shetani ambaye ndio muasisi wa dhambi anajaribu kutupotosha kwamba Mungu ni mkatili, hatujali. Lakini tunaweza kupata kitu ambacho kinaitwa demonstration, yani Mungu anadhihirisha upendo wake, anamtoa mwana wake, anakufa msalaba ili yeyote atakayemwamini asije akapotea aweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo shetani yeye ni madai analeta kwamba Mungu ni mkatili, Mungu sheria zake haziwezi zikashikwa, ni ngumu. Lakini Mungu anadhihirisha upendo wake kwa kumtoa mwana wake wa pekee ili aweze kumfia mwanadamu. Kwa hivyo shetani anafanya kitu ambacho tunaita, analeta kitu ambacho kinaitwa Accusation kwa kizungu, na Mungu anaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa demonstration. Kwa hivyo between accusation na demonstration ni kipi ambacho utaweza kuamini? Kwa hivyo hiyo ni siku ya Jumatatu, upendo usiolipizwa. Kwa hivyo Mungu anatupenda licha ya kuwa sisi ni watu ambao tumetanga mbali, na bado anazidi kututafuta. Na tumeweza kusoma kwa Warumi 2:4 kwamba upendo wa Mungu ndio ambao unaweza kutuvuta hata tuweze kufikia toba. Kwa hivyo unaposikia anabisha mlangoni, mfungulie. Na tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni upendo unaotolewa bila masharti. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema upendo unaotolewa bila mipaka, kwa sababu ukisema masharti kidogo watu wataibua mambo mengi. Kwa hivyo tuseme upendo unaotolewa bila mipaka ama bila mpaka. Naam, sio tu kwamba Mungu aliendelea kuwapa Waisraeli upendo wake bila masharti licha ya uasi wa mara kwa mara, lakini Mungu pia anaendelea kutupa upendo bila masharti hata wakati tungali wenye dhambi. Hatustahili upendo wa Mungu na hatungeweza kuufanyia kazi. Kinyume chake, Mungu hahuhitaji. Mungu wa Biblia hahitaji chochote. Ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17:25, upendo wa Mungu kwako na kwangu na kwa watu wote ni kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hivyo huwezi ukamshurutisha Mungu kuweza kukupenda. Hili ni kitu ambacho aliweza kufanya yeye mwenyewe kwa hiari. Binadamu mara nyingi anataka akikupenda, kuna sababu ambazo labda kuna kitu ambacho anakipima. Akikupenda labda anataka msaada kutoka kwa wewe. Au ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 4:11, Zaburi 33:6, tunaweza kuona Mungu kama muumbaji. Kwa hivyo Mungu anaweza kumuumba binadamu na anaweza kumpatia uhuru wa kuchagua. Mungu anaweza kuleta ule uhusiano kati ya binadamu na yeye, na anataka mahusiano haya yaweze kuwa yametokana na upendo. Kumbuka tumeweza kusema kwamba Mungu ndiye muasisi wa upendo. Mungu ndiye chimbuko la upendo. Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hivyo binadamu ili aweze kupenda lazima aweze kuwa amemkubali Mungu, ili upendo huu wa binadamu uweze kuwa ni upendo ambao tunasema ni genuine, usije ukawa ni upendo gushi. Naam, Yohana 17:24. Yohana 17:24, kuna kitu ambacho tutajifunza hapa. Yohana 17:24. Yohana 17:24 inasema hivi, 17:24 Yohana inasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwenguni. Vile vile tunapata kwamba Yesu aliweza kutupenda kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Aliweza kumtoa mwana wake kama kafara. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 13:8, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa hivyo Mungu ana sisi kwenye roho yake, ndiposa anatupenda. Na hata ukiangalia katika kuhani mkuu kuna ile breastplate ambayo ilikuwa kifuani pale, ambayo ilikuwa na yale majina 12 ya kabila za Israeli ama kabila la Israeli, ambayo tunajua ni yale makabila yote ambayo yanawakilisha watu wote. Kwa hivyo Mungu ako na sisi, upendo wa Mungu ni ameweza kuweka kifuani. Kwa hivyo Mungu anatupenda. Mungu alichagua kuumba ulimwengu na kuingia katika uhusiano wa upendo na viumbe vyake. Sio tu kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu kwa hiari kama udhihirisho wa upendo wake. Vile vile tunaona baada ya anguko la Edeni, Adamu na Hawa hawakuwa na haki ya kuendelea kuishi na kupokea upendo wa Mungu. Lakini Mungu anayetegemeza vitu vyote kama amri ya uweza wake, Waebrania 1:3. Katika upendo wake mkuu, rehema na neema yake alitegemeza maisha yao na amefanya njia ya kuwapatanisha wanadamu na nafsi yake kwa upendo, na upatanisho huo unatujumuisha sisi. Na tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo ni waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Somo letu lilikuwa limekita mizizi katika kitabu ni cha Mathayo 22 aya ni ya kwanza hadi 14.
Katika mfano wa Kristo wa karamu ya harusi, mfalme anapanga ndoa kwa ajili ya mwanawe na kuwatuma watumishi wake wawaite walioalikwa kuja harusini, lakini nao wakakataa kuja. Zaidi ya mara moja mfalme aliwatuma watumishi wake kuwaita, lakini walipuuza wito wake, na baya zaidi waliwakamata watumishi wake na kuwaua. 22. Baada ya kuwashughulikia wale waliowaua baadhi ya watumishi wake, mfalme aliwaambia watumishi, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini. Baada ya tukio lingine la mtu asiye na vazi la harusi kutupwa nje, linaonyesha uhitaji wa kupokea vazi la harusi kutoka kwa mfalme ili kuhudhuria karamu ya harusi. Yesu anahitimisha mfano huo kwa maneno ya fumbo lakini yenye maana. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa hivyo kuna wale ambao wameweza kupatiwa mwaliko huu. Tunajua binadamu wote wamepatiwa mwaliko huu wa kuweza kujiunga na Yesu Kristo. Kuna wale ambao wanapuuza, kuna wale ambao wanaona ni kana kwamba haina manufaa yote kuweza kumfuata Yesu. Kwa hivyo wale wanapuuza tu. Kwa hivyo tusije tukakuja katika harusi hii na matendo yetu ya haki, ambao ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 64:6 ambayo inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo matendo yetu ya haki yameweza kufananishwa na nguo iliyotiwa unajisi. Kwa hivyo iwapo utakuja katika karamu hii na matendo yako ya haki, basi itakuwa na uhakika kwamba utaweza kupotea. Kwa hivyo lazima tuweze kukubali vazi ambalo mwenye harusi anapatiana ili tuweze kuwa na ustahili wa haki ya Yesu Kristo ambayo itatuwezesha kuweza kuwa partakers ama kuweza kuwa washiriki na yeye katika karamu hii ambayo ameiandaa. Kwa hivyo ni wengi watu wamealikwa, wamekataa, wengine wametafutwa, wamekataa. Na kwa hivyo mlango wa rehema utafika uweze kufungwa, na ukifungwa basi iwapo hautakuwa na vazi la harusi spesheli lile ambalo analopatiana ni Yesu pekee, ambayo ni haki yake. Kwa hivyo iwapo hautakuwa na vazi hili utakuwa umepotea. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni kusulubiwa kwa ajili yetu. Iweje Yesu anasulubiwa kwa ajili ya mwanadamu? Kipi hiki ambacho kiliweza kumchochea yeye kuweza kutufia sisi? Mungu anamwalika kila mtu katika uhusiano wa upendo naye, lakini ni wale tu wanaokubali mwaliko huo kwa hiari wanao nufaika na matokeo ya milele, kama inavyoonekana katika mfano wa karamu ya harusi. Wengi ambao mfalme aliwaita walikataa kuja, na kuna wengine wanakuja lakini na mavazi yao kama vile ambavyo tumeweza kusoma. Na ukisoma Yohana 10:17, ukisoma Yohana 10:17, Yohana 10:17, Yohana 10. Na ukisoma Yohana 10:17 inasema hivi, inasema ndiposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi ninautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu. Naam, kwa hivyo tunaona Yesu aliweza kutoa uhai wake yeye binafsi, hakushurutishwa. Aliweza kumwangalia mwanadamu ambaye alikuwa amezama dhambini, na hili tuliweza kuliona pale katika Edeni, pale ambapo Adamu aliweza kutenda dhambi, ilimbidi ili kuweza kufunika uchi wao, kuna mnyama ambaye alikufa, kwa sababu waliweza kutumia ngozi ili kuweza kujifunika, ambayo ilikuwa ikiashiria kafara ambayo ilikuwa imetolewa, ambayo ilikuwa pia ikiashiria mbele ambapo Yesu angekuja kuufia ulimwengu pale msalabani, ili yeyote atakayemwamini asije akapotea apate uzima wa milele. Kumbuka tumekuwa tukisema hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Kwa hivyo damu lazima ingeweza kumwagika pale mtini ili mwanadamu aweze kuokolewa, na hili ndilo ambalo linaweza kumchochea Yesu kuweza kufa msalabani. Upendo wake kwa mwanadamu uliweza kumchochea ili aweze kufia mwanadamu ambaye alikuwa amezama Dhambini. Kwa hivyo tunaweza kuona udhihirisho mkubwa wa upendo wa Mungu ni msalabani. Kumbuka tumeweza kusema shetani anaweza kuja na madai kwamba Mungu ni katili, Mungu ni dikteta. Yeye anakuja na madai, lakini Mungu anakuja na udhihirisho ambapo Yesu anaweza kuufilia, anaweza kufa msalabani ili kuweza kuokoa wanadamu ambao shetani anajaribu kuwaweka mateka wake. Na mpango wa ukombozi wetu haukuwa wazo mbadala, haukuundwa baada ya damu kuanguka dhambini. Ulikuwa mafunuo ya siri iliyofichika tangu zama za kale. Warumi 16:25. Ilikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika kale na katika kiti cha enzi cha Mungu tangu mwanzo. Mungu na Kristo walijua juu ya uasi wa shetani na juu ya anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya yule mwasi. Mungu hakuruhusu kwamba dhambi iwepo, bali aliona dhambi ikitokea, naye akafanya matayarisho ya kuikabili dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kuweka agano la kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kumjua Mungu ni kumpenda Mungu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili na kuomba uweze kujumuika pamoja nami wiki ijayo ili tuweze kuzidi pamoja katika safari ya majuma 13 ambayo tutakuwa tukiangalia upendo na haki ya Mungu. Tutatamatisha kwa ombi, tuamini tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambayo tumeweza kujifunza katika siku ya leo, kwamba uliweza kumpenda mwanadamu angali mdhambi. Upendo huu ni upendo ambao hauna kina, upendo ambao huwezi ukapimika. Kwa hivyo Mungu Baba, tunakuomba uweze kutupatia Roho Mtakatifu aweze kutuvuvia ili upendo huu ukaweza kujidhihirisha kwa sisi, kwani kukujua wewe ni kukupenda. Zidi kuwa pamoja na wasikilizaji popote walipo hadi tutakapojumuika wiki ijayo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina.